Sasa kwa mfano kama unapo bwana Baba Levo na Mwijaku, kuna bwana mmoja hapo fanya naye kazi ili balozi mwenzako unamchagua nani?
Ngoja nikwambie, hapa tuko kijamii. Narudia tena. Kama nimechaguliwa nao nitapiga nao kazi.
Unapewa nafasi wewe ndio uchague mmoja kati ya Baba Levo Mwijaku.
Nitawaambia wajichague wenyewe, mimi siwezi kuchagua. Wao wenyewe ndio wajichague, atokana na mimi nani? Yaani wenyewe nitawaachia hiyo fursa. Lakini mimi yoyote nitampokea kwa sababu tuko kikazi ya kitaifa. Hatuko kikazi, hii ni taifa tunalibeba. Kwa hiyo wao wenyewe wajichague, atokana na Dotto nani? Si mimi nichague, wao wenyewe nitawapa fursa hiyo, bwana jichagueni. Hivyo.
Mimi kufahamu familia kule nyumbani. Mshikaji wako Isa alivyo, yani baada ya kupost ile picha, wewe ulimpigia au yeye alikupigia? Na neno la mwanzo alikwambia nini?
Yeye ndo alonipigia, wewe tutakoma. Nikamwambia utakoma vipi mimi raia kama wewe? Hii ni fursa tu nilipewa. Nikawakilisha nimerudi. Sasa utakoma nini? Si unajua Isa, muoga hana elimu juu, hajasoma ujue Isa. Hata mimi kidogo nina nafuu, maandishi yangu yanasomeka. Isa hajasoma kabisa. Yaani utambua hilo. Na siku zote asosoma ndo unamuonaga ana mali nyingi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.